Mimi naitwa Mhandisi Silvan Henry Mloka, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS mkoa wa Songwe. Niko hapa kwa niaba ya meneja wa mkoa. Hapa mbele yenu kuna daraja linaloitwa daraja la Nkala ambalo lipo katika barabara ya Igamba Sangano Utambalila. Daraja hili limejengwa mwaka wa fedha 22/23 baada ya kuona kuwa daraja lililokuwepo awali ambalo lilikuwa dogo lenye mita kama 3 na lilijengwa zamani sana kiasi kwamba hata kuta zake zilikuwa zimechoka, zilijengwa kwa mawe na wakati wa mvua hususan wakati wa masika ilikuwa likizidiwa maji. Kwa hiyo maji yalikuwa yanajaa hadi yana overflow, yanavuka juu ya daraja. Kwa hiyo basi baada ya hapo tuliamua kutenga fedha na baada ya fedha kupatikana tukaamua tulijenge hili daraja sasa kubwa, tumeliinua juu, sasa linapitisha maji kwa wingi, na ile tatizo ile changamoto kwamba wakati wa mvua maji kujaa sasa halipo tena. Daraja hili ni box culvert, lina midomo minne, kila mdomo una mita 5, kwa hiyo jumla ni mita 20 upana wake. Ya gharama ya ujenzi huu ni milioni 527.6 na limejengwa na mkandarasi anayeitwa Biam Contractors Limited kwa kushirikiana na Associate Company ya. Na ujenzi huu ulianza Novemba mwaka 2022 na kukamilika mwezi Mei mwaka 2023. Kwa hiyo hapa tayari limekamilika na wananchi wanalitumia kwa shughuli za kila siku. Kwanza ile changamoto ya maji kujaa na watu kushindwa kuvuka kutoka upande mmoja kwenda mwingine, sasa ile changamoto imeisha. Kwa hiyo ndio manufaa makubwa. Kwa hiyo na nyingine kwamba limepanuliwa na limeinuliwa, kwa hiyo gari zinapita bila mashaka yoyote. Kwa hiyo usafirishaji wa mazao kati ya pande mbili, hususan upande huu ambao wanazalisha sana, wanalima sana mpunga na mahindi na alizeti, basi wanasafirisha bila karaha yoyote kupita barabara hii. Serikali kupitia wakala wa barabara ilishafanya usanifu wa barabara kuanzia Mlowo ambao kule ina mwanzoni mwa Tanzam inakutana na Tanzam kwenda mpaka Utambalila hadi Kamsamba kilomita 130. Kamsamba ni mpakani na mkoa wa Rukwa pamoja na kwetu huku Songwe. Na pia Spa Road kuanzia Utambalila kuja halmashauri ya Momba makao makuu Chitete kilomita 17, usanifu nao umekamilika, iko kwenye package moja. Hivi sasa serikali ndio inaendelea kutafuta pesa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Kwa mwaka 23/24 iliweza kutenga kiasi cha fedha kama milioni 590 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Nimshukuru na nimpongeze serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga fedha kwa ujumla ili kuimarisha miundombinu ya barabara iweze kupitika kwa wakati wote wa mwaka, iwe kiangazi pamoja na masika. Pia mtendaji mkuu wetu Mhandisi Mohamed Besta naye pia mara nyingi anasisitiza na kutoa maelekezo ya mara kwa mara kuhakikisha kazi zinafanywa kwa weledi ili wananchi waweze kutumia kile ambacho kinatengwa kwa ajili yao wenyewe. Sisi TANROADS jukumu letu kubwa ni kusimamia, na kwa kweli tumejipanga wakati wote kuhakikisha tunasimamia hizi kazi ziweze kutekeleza kutokana na bajeti na kuisha kwa wakati. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo na huwa tunafanya hivyo, na mara nyingi viongozi wetu wote wanatusimamia na kutuelekeza kila wakati tutekeleze hayo.
Kwa jina naitwa Ukumbusho Henerico Sikamanga. Niseme naishukuru kwanza serikali pamoja na viongozi wanaoongoza nchi yetu hii kwamba daraja mara ya kwanza tulikuwa tunapita kwenye miti, alafu ikawaja kutengenezwa daraja Changamoto ambayo ilitokea baada ya daraja la kwanza kutengenezwa, ilitokea changamoto ya maji kujaa mpaka kuzamisha ile kina ya nguzo zingine ambazo zilikuwa zimewekwa mwanzoni. Lakini baada ya hapo hata wanafunzi walikuwa wanashindwa kuvuka kwenda shuleni, maana kuna shule huku mbele yake, kijiji hiki cha mbele, walikuwa wanashindwa kuvuka. Siku hiyo inaahirishwa, wanakuja kwenda baada ya maji kupunguka, ndo wanakuja kwenda shuleni. Lakini tunashukuru tuna daraja limetengenezwa. Tunaishukuru serikali pamoja na viongozi wenyewe kutuletea daraja kama hili. Changamoto zile ambazo zilikuwa zinatokea mwanzoni saizi zimeanza kupungua, wanafunzi wanavuka kama kawaida, pia na magari yenyewe yanapita viongozi, maana huku kuna ofisi za wilaya. Hata mara ya kwanza zilikuwa zinashindwa kuvuka mwanzoni, wanaishia tu mwanzoni pale, wanarudi Tunduma, lakini saa hizi mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunashukuru viongozi kwa kutuletea manufaa kama haya, yanatusaidia hata huduma mbalimbali tunapata kupitia daraja letu. Tunamshukuru kwa mama aliyoyafanya makubwa kama haya, maana mengine tulikuwa tunashindwa, lakini kutokana na mama aliyoyafanya tunamshukuru kwa pongezi kubwa. Si tuko hapa tunapata huduma mbalimbali zinatusaidia, yote ni mama. Tunamshukuru sana kwa mambo aliyotufanyia haya makubwa.
Kwa jina naitwa Juhudi Siame, ni mkazi wa kijiji cha Nkala. Tunashukuru sana kwa kutuletea huduma za barabara pamoja na daraja ambalo lilikuwa linatusumbua kwa muda mrefu sana. Maana huduma zilikuwa zinakatishwa, mtu anatoka anauma yuko ng'ambo hii, huduma zetu zilikuwa Chitete. Unakuta maji yamejaa lakini inashindikana kuvuka. Lakini kwa muda huu, kwa leo hii tunavuka kwa raha kabisa, hatuna tatizo lolote. Kuna barabara iko vizuri, imetengenezwa, tatizo hamna. Tunashukuru sana kwa viongozi wetu kwa kutuletea msaada kama huu.